Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has BTV tumepata airtime ya kukutana na the big boss. Mimi namtaga the big boss, legend pia Mheshimiwa Chege vile vile, au sio? Mambo ni aje?
Shwari.
Hongera sana kufika eneo la tukio boss.
Hamna noma.
Hebu Chege, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana inspire vijana wengi na siri bado umeendelea ku maintain hii status. Siri yako ya mafanikio ni ipi?
Ni kuheshimu watu, eh? Kujielewa, kujitambua, creativity. Nikajua kuna kitu kinakuja kufanyika kikubwa. Yeah.
Kwa upande wako mategemeo yako yakoje kwenye hili?
Nategemea mategemeo makubwa kwa sababu unajua siku zote ukiona mtu kaandaa kitu chake kikubwa kama hivi, ujue ana nia kwanza. Unajua kitu chochote kitakifanya ni kuweka nia. Ukiwa na nia, ukiweka imani, kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo hawa Swahili Flix wameamua kuja kuirudisha Bongo Movie, kuja kuipa hadhi yake Bongo Movie iliyokuwa nayo, na ninaamini watafanikiwa. Yeah.
Ni kwa upande wa mziki unasemaje kuhusiana na swala la Swahili Flix na kama ingetokea pia kitu kama hiki kwa upande wa mziki?
Ni kitu kizuri, ndio vitu ambavyo tunataka vitokee kila siku. Kwa hiyo hata tutaongea, tutaongea, tutaongea. Tunachotaka ni matokeo kama hivi. Matokeo yakishaonekana basi tunakuwa tunaongelea matokeo. Yeah.
Na kwa upande wa Steve Nyerere tumeona amekuwa akifight sana na maisha mengine nje ya uigizaji na vitu vingine. Kwa upande wako kama Chege, hili jambo unaweza kulizungumziaje la kuwa mtu wa sanaa fulani lakini still bado una fight na mambo mengine tofauti kabisa?
Nafikiri hiyo ndio inatakiwa kwa binadamu yoyote. Lazima upige miguu yote bana. Maisha si unaona maisha yenyewe yanavyokwenda. Kwa anachokifanya Steve Nyerere ni kitu kikubwa sana. Anapambana yeye na maisha yake, anapambania hadi ambao watu ambao sio familia yake. Anapambania watu ambao wamemzunguka yeye. Kwa hiyo mimi namrespect sana Steve, namrespect sana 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 kwa harakati zake anavyozifanya zinaonekana. Yaani kama utakuwa mtu uzioni utakuwa sio mtu mkweli. Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakichukulia kwamba Steve Nyerere kitendo cha kufanya matukio mengi inakuwa ni kama kujipendekeza ama kufanya vitu ambavyo vinakuwa havina msingi. Na tumeona mara nyingi ilijitokeza tokea kipindi anahusika na masuala ya misiba mpaka sasa hivi tunaona anaitisha vitu vikubwa kama hivi. Kwa upande wako lile jambo huwa unalichukuliaje?
Halina tija, afu siwezi kuongelea vitu kama hivyo kwa sababu mimi naelewa na akili. Sasa nikianza kuongelea vitu kama hivyo na nitaonekana na mimi sina akili pia. Yeah.
Kwa upande wako wewe kama Chege, tuambie ni project gani ambayo sasa hivi tuitegemee
Tarehe 27 Mwenyezi Mungu akipenda nitatoa ngoma ya kufunga mwaka.
ambayo itakuwa ndo baada ya hapo?
Mpaka mwaka ukigeuka tena.
Chege, mwaka huu umekuwa ni mafanikio kwa upande wako nadhani. Kwa upande wako ni mafanikio gani ambao unaweza ukajivunia na ukawapa pia mashabiki zako wale ambao wamekuwa wakikutegemea sana kwenye suala la muziki na wanakuangalia kama kioo pia?
Mimi mafanikio yangu sio kujenga nyumba, kununua magari, sio. Mafanikio yangu ni kuona bado kuna kamera zinakuja mbele yangu. Hayo ndo mafanikio. Naheshimu sana. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama right now kupitia media zote hizi ambazo zimekumulika sasa hivi.
Mimi nawapenda sana na nawaahidi nitaendelea kufanya kazi nzuri ambazo zitaendelea kuniweka kwenye ile nafasi yangu ambayo ipo kila siku. Na nitaendelea kutoangusha mashabiki wangu. I promise. Yeah.
Okay, shukrani. Asante sana kwa kuendelea kutune ndani ya HBTV. Tulikuwa na Chege, lakini eneo la tukio lina watu wengi na tunaendelea kuzungumza na mtu mmoja baada ya mwingine. Stay tuned hapa hapa ndani ya HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.